Kwa hiyo mimi nataka niwaombe, and especially my brother Mheshimiwa Raila ambaye nilimsaidia sana nikiamini atakuwa rais wa Kenya. Hayo yashapitwa na wakati. Sasa avumilie na aanze kutafuta njia ya kuenda nyumbani, atengeneze shamba yake polepole, aweke cabbage, nyanya, kuku aweke sawasawa, akiamka na waona, kwa sababu Wakenya wanaenda mbele na warudi nyuma. Hata akibishop akiretire ataenda nyumbani. Mimi nikiretire sasa, hata baada ya uongozi ule Mungu atanipa miaka iliyobaki, nitaenda nyumbani. Na lazima nikubali ninaenda nyumbani na wengine watakuja, na ni lazima wachukue na waongoze taifa hili. Kwa hivyo nyinyi kama Wakristo tuombe sana Mungu amtumie mcha wake Ruto kuunganisha taifa na kutoa huduma zile tumeahidi katika kampeni zetu tukifanya. Mumeona tumeingia, tumeapisha majaji. Walikuwa wamekataliwa kuapishwa. Mnaona kitengo kilikuwa cha kuua watu, Ruto amemaliza, ametoa hao, hata wengine wako ndani. Kumbe vile tunasikia watu wanapotea, wanachukuliwa kwa nyumba yao. Kuna watu ambao wanalipwa na serikali, wanapanga mipango ya kwenda kufanya hiyo mambo na bado ilikuwa inaendelea. Hiyo tumetegua na hakuna tena. Na mengine mengi. Mnaona mwingine alisimama juzi, askari anaandika barua kusema yeye alishikwa shingo, akaambiwa tengeneza kesi ya naibu wa rais, umshike akiwa makosa, ana makosa au ana makosa, umweke ndani.
Na mjue kwamba community hii ya Wakamba imekuwa katika opposition for 10 years already. Miaka 10 imeisha, na hatuwezi kuthubutu kuongeza hata mwaka mmoja katika upinzani.